OpoaTV, sauti ya wote.
Hii ni habari.
Mwaka 2020-2023, kaka yangu Abdalla Shaib Kaim pamoja na wakimbiza mwenge wote wa kitaifa, karibuni sana kwenye mradi wetu wa ujenzi wa lami ya kilomita 1.39 katika manispaa yetu ya Kahama. Lengo kuu la mradi huu ni kuweza kupunguza changamoto za vumbi hasa kwa kasi kubwa ya ukuaji wa mji wetu, na kama mnavyoona Kahama inaendelea kukua. Baada ya kusema hayo, naomba nikukaribishe sana kwa kuangalia, kukagua mradi, na kama itakuridhia baadaye, kwa heshima na taadhima uweze kutuwekea jiwe la msingi.
Mwenge huo mwenge, mwenge tunaukimbiza hadi makao makuu.
Mbio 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 mbio.
Asante Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Wilaya, Mheshimiwa Mbunge, Mheshimiwa Mstahiki Meya, ndugu Mkurugenzi Mtendaji, Waheshimiwa sana madiwani, watumishi wa umma, chama na serikali mliopo, wana habari, wananchi wapendwa sana, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee, kazi iendelee.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa dhati kabisa mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka 2023 zimefika katika mradi wetu. Kwanza kabisa Mwenge wa Uhuru umepokea taarifa inayohusiana na mradi, na baada ya kupokea taarifa Mwenge wa Uhuru umefanya ukaguzi wa nyaraka mbalimbali sambamba na kutembelea, kujionea juu ubora na viwango sambamba na maendeleo ya mradi yalipofikiwa. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa dhati kabisa tunayo kila sababu kuendelea kumshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, jembe la kweli, kwa kazi kubwa na kazi nzuri ambayo anaendelea kuifanya. Kwa dhati, tangia asubuhi hadi sasa tunashuhudia miradi mizuri mikubwa ya kimkakati. Ni kazi yake, ni dhamira ya Mheshimiwa Rais katika kuwatumikia wanakahama na Watanzania. Ndugu zangu, makofi mingi sana kwake. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, pia nichukue fursa hii binafsi kukushukuru na kupongeza wewe mwenyewe kwa kazi kubwa na kazi nzuri ambayo unaifanya kiwa msaidizi wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa dhati kabisa tunakupongeza kwa kazi kubwa na kazi nzuri unaifanya. Lakini pia niwapongeze wajumbe wa kamati ya siasa wakiongozwa na mwenyekiti wa CCM wa wilaya pamoja na viongozi wote, nafanya kazi kubwa na kazi nzuri. Kipekee kabisa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, baada ya maelezo hayo mafupi ambayo mmeyatoa, toshe kusema bado ukaguzi wa kina ambao Mwenge wa Uhuru umefanya kwa mwaka huu kwa upande wa nyaraka, kwamba niseme nyaraka tumejiridhisha, nyaraka zipo vizuri, hongereni sana wana TARURA. Lakini sambamba na ukaguzi wa nyaraka kwa namna na kwa hatua hii ya maendeleo ya mradi wetu, toshe kusema tumepitia, tumekagua, tumeangalia na kuhakiki vipimo, ubora na viwango mpaka kufikia hatua hii vimezingatiwa sana. Hongereni sana na TARURA, mmefanya kazi kubwa na kazi nzuri. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kilichobaki ni kuhakikisha tunaendelea kusimamia mradi wetu ili ukamilike ukiwa na viwango na ubora vinavyotakiwa, lakini pia kuhakikisha kwamba unaenda kukamilika ili kuleta tija na afya kwa Watanzania na Wanakahama, ili kutimiza ndoto na dhamira ya Mheshimiwa Rais katika kuwaletea wananchi maendeleo. Mwisho na kipekee kabisa, toshe kusema baada ya ukaguzi ambao tumefanya Mwenge wa Uhuru kitaifa kwa mwaka 2023 kwa mapenzi mapana kabisa na kwa maslahi mapana, na Mwenge wa Uhuru unayo matumaini makubwa kwenu. Toshe kusema Mwenge wa Uhuru kwa mwaka huu tumeridhika na mradi na tupo tayari kwa uwekaji wa jiwe la msingi. Asanteni sana, Mungu awabariki sana na kazi iendelee.
Nyihogo limewekwa na ndugu Abdalla Shaibu Kaim, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa, leo tarehe 30 mwezi wa 7 2023. Makofi na vigelegele.
Piga makofi mengi na vigelegele. Mwenge huo mwenge, mwenge tunaukimbiza hadi makao makuu.
Mbio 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 mbio.